Kuumbwa kwa kila mmoja wenu kumepita katika tumbo la mzazi la mama kwa siku 120. 40 la kwanza mtu alikuwa ni pande la damu, 40 la pili mtu akawa pande la nyama, 40 la tatu mtu akaumbwa umbile jasadi, ile mwili ukakamilika. Kisha Mwenyezi Mungu humtuma malaika anakuja kupulizia roho, kisha mja huyo anaandikiwa riziki yake, anaandikiwa muda wake atakaoishi katika dunia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume anasema, kisha mtoto anapozaliwa, huyu mtoto anapozaliwa huwa anaiguswa, anaingiliwa, anaungana na karini. Huyu karini ni sheitani, mwakilishi wa Ibilisi. Huyu karini huwa ndio anaingia na ndio inakuwa sababu ya mtoto kupiga kaukelele wakati anazaliwa. Hapa tunafahamishwa kwamba mwanadamu, wewe na mimi, sisi ni muunganiko wa vitu vitatu: roho, mwili na nafsi. Mwili unaundwa katika tumbo la mama katika siku zile 120, ile miezi mitatu ya miezi minne ya mwanzo. Kisha tunapozaliwa baada ya miezi mitatu ya mwanzo kukamilika, ile minne, kisha inakuja roho inapulizwa. Hiyo roho ndio wewe sasa, au ndio mimi hapa bwana Zaidi. Ndio maana leo ukifa huko nyuma watasema mwili wa Zaidi na sio Zaidi, kwa maana Zaidi kashaondoka. Zaidi ndiye ile roho ambayo imechukuliwa na malakul maut. Kwa hivyo huko nyuma imebakia mwili wa Zaidi. Mwili utarejea katika asili yake ambao ni udongo, utaoza, utaliwa na wadudu, na roho itarejea katika asili yake ambako ndiko Mwenyezi Mungu. Kwa roho itachukuliwa, itapelekwa kwa Mola wake. Watatu ni nafsi. Hii nafsi ndio karini. Huyu karini ndiye anaingia baada ya mimi na wewe kuzaliwa tu, huwa ndio anaingia. Na Mtume anasema ndio sababu ya mtoto kupiga kelele wakati anazaliwa. Huyu karini akiingia moja kwa moja anakwenda katika sehemu inaitwa moyo, na hii roho inapoingizwa, roho huenea katika mwili mzima wa mwanadamu, lakini chumba cha roho huwa inakuwa ni moyo. Roho inaenea mwili mzima katika mwili wa mwanadamu, lakini sehemu yake kuu ni katika moyo. Ndio maana mtu anapofariki leo, sehemu za mwanzo mtu huweza kuanza kupooza huwa inakuwa ni miguuni, kwa sababu huku roho ndio huwa inakuwa imeanza kuondoka. Kwa maana hiyo uhai maeneo haya unakuwa haupo. Karini na yeye huyu karini anazunguka katika mwili wa mwanadamu kama ambavyo anazunguka sehemu zingine. Mtume anasema katika Sunan Abi Dawud, anasema huyo sheitani hutembea katika mwili wa mwanadamu kama damu inavyotembea. Huyu karini naye anatembea katika mwili wa mwanadamu, damu inavyotembea kupitia mishipa ya damu, anazunguka katika mwili wa mwanadamu kama mishipa ya damu ambavyo inakuwa inazunguka, damu inavyokuwa inatembea. Roho imeenea katika mwili mzima, lakini kuna upinzani mkubwa sana katika chumba cha ambacho kinaitwa moyo. Kuna upinzani mkubwa na vita kubwa, vita ambayo inapelekea leo kuwepo kwa jihadu nafsi, jihadi ya kushindania nafsi au kushindana, kuweza yani vita ya kuweza nani aweze kuwa kiongozi wa kuweza kutawala mwili, kwa maana atumie viungo kama mdomo, mikono, masikio, miguu na vinginevyo. Nani awe mtawala? Nani awe kiongozi? Panatokea vita hapo kati ya karini na roho ambaye ni wewe. Hapo sasa ndio vitendo vitakavyoanza kufanyika na hivi viungo vya mikono, masikio, yaani vitendo vitakavyofanywa na mwili wa mtu ndio vitatoa picha nani amekalia kiti cha kuongoza mwili. Kuna mtu anaongea vizuri mazuri, anasoma Qur'ani, anafanya adhkari, anatoa sadaka, anafanya kheri, ujue kabisa huyu mtu roho ndio imekalia utawala, kwa maana roho imeumbiwa kheri, roho imeumbiwa tabia nzuri. Lakini uko na mtu Ni mzinifu, mchafu, matusi, kejeli, usengenyaji, uongo kupita maelezo, kufanya kadhaa, machafu yote anao yake yeye, basi ujue kabisa huyu mtu ndani ya utawala katika kuongoza mwili, aliyeshikilia kiti wakati huo ni karini, sheitani. Watu wanaonaga mtu mwingine anasema mtu ana roho mbaya, roho mbaya sana, mnyama. Hapana, huwa anakuwa roho haijaombewa ubaya, ila ule wakati ule kwenye kiti cha utawala katika mwili aliyekalia kile kiti ni karini, ni sheitani, ni sheitani. Sasa kipindi ambacho tuko nacho ndugu zangu, pamekuwa na maradhi mengi, watu wanaumwa kisukari. Sasa miongoni mwa maradhi ambayo yanasababishwa na huyu karini, kwa sababu yeye anazunguka kwa kutumia mishipa ya damu. Sasa kuna muda atakuwa amekushika au katukamata katika utawala, anaweza akatumia viungo vyetu katika mandhari au mazingira mengine ambayo ni tofauti. Mwisho wa siku mtu anapata maradhi, mwisho wa siku utasikia mtu anaumwa, damu imekauka. Huyu mtu hajaanguka wala hajapata ajali, lakini damu imekauka. Najiuliza hivi damu imekaukaje? Ndugu zangu, tupate msaada wa Mwenyezi Mungu, tuombe sana Allah atujalie msaada wake. Hii nimejaribu kuongea kwa uchache, hii darasa ya roho nimekatisha kwa uchache sana, kwa ufupi sana, ili wewe uweze kuelewa, usichoke. Lakini kusudio langu lilikuwa ni kuongea zaidi, lakini kwa leo nimekatishia hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu mwenye kusikia na wenye kufanyia kazi. Kikubwa ilikuwa ni kutufahamisha juu ya ubora wetu na tujue vita ambayo tuko nayo katika roho. Sasa Mtume sasa akamalizia akasema, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Hilo pande la nyama likiwa sawa hilo pande la nyama, basi huyo mtu mwili mzima utakuwa sawa. Na hilo pande likioza, mwili mzima umeoza. Yaani likiharibika, hata mwili pia nao umeharibika. Hilo pande ndugu zangu alikuwa akikusudia moyo, na akasema pande lenyewe ni moyo. Huwa maana yake ni kwamba katika huu moyo si ndio kuna vita kati ya karini na wewe hapo. Mara nyingine huenda ukawa umekaa kimya tu, huongei, hufanyi nini, lakini kuna vitu unaona kama unaongea na mtu, yaani unaongea mwenyewe kama vile unaongea na unajibiwa. Sasa ujue wazi anayekujibu hapo ndugu yangu ni karini. Sheikh, mnapiga story. Chunga sana usije ukakubali kupokea ushauri na karini ambao haueleweki kufanyia kazi. Sasa Mtume anasema pande hili likioza, basi mwili mzima umeoza. Hilo pande ndugu zangu ndio moyo. Katika moyo sasa, maana yake ni kwamba pande hili la moyo likiwa roho yako wewe ndio inatawala au ndio inalimiliki hili pande, basi huyu mtu atakuwa mwema, atakuwa sawa, hatakuwa na tatizo, hatakuwa na mushkil. Lakini karini akishika yeye, maana yake mwili pande lile limeoza. Mwisho wa siku mtu atakuwa ni ana taswira mbaya katika jamii, anafanya uchafu, anafanya uhasama na mengineyo mengi. Ndio maana halisi ya Mtume kuzungumza hili. Nafikiri tumeelewana katika hili pia. Basi ndugu zangu bana, Mwenyezi Mungu ajalie zaidi wasaa katika vipindi vingine. Tutakutana huko kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mengi zaidi yaliyopo katika kufikishana wakati kama huu. Nikutakia kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.